Afisa mtendaji wa kata ya Bulyanhulu halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Abdalla Kombo amesema kuwa watu 7 wakiwemo askari polisi wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi kituo cha Bugarama kwa tuhuma za kutorosha mawe yanayosadikika kuwa na dhahabu. Kwa mujibu wa afisa mtendaji huyo, tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 6 usiku katika mgodi wa Mbaga and Partners uliopo katika kata hiyo.
Ulinzi uimarishwe, kwa sababu madini yanapotoroka, jua basi na serikali kuna kodi ya serikali pale inafanyaje? Inaibiwa. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa jamii pamoja na wasimamizi hao ni kuhakikisha hii rasilimali ambayo tunaipata hapa iweze kulindwa, ili na serikali na yenyewe kulinda kodi ile ya serikali ambayo inapatikana kwenye madini haya. Kwa sababu madini haya yanayopatikana pia kuna maruzuku ya serikali pia yanapatikana kwenye madini haya. Kwa hiyo mimi rai yangu kuanzia wasimamizi wa ofisi kwa maana ya mwenye leseni, lakini pia na wachimbaji, tuwe waaminifu ili tusiweze kutorosha madini haya.
Naye afisa madini wa mkoa wa kimadini Kahama Mhandisi Joseph Kumburu akizungumza na waandishi wa habari eneo la tukio amesema kuwa watu 7 wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kutorosha mawe yanayosadikiwa kuwa na dhahabu.
Wizi unafanywa kwa kushirikiana kati ya walinzi na baadhi ya maafisa ambao sio waaminifu. Nafikiri mnafahamu kumetokea wizi hapa siku mbili tatu zilizopita, lakini kwa sababu kesi tayari imeshapelekwa polisi, inafanywa kazi, na sisi kama madini tusisimamia kwa hali na mali kuhakikisha wahusika wote ambao wamehusika na wizi kwenye eneo hili wanachukuliwa hatua. Lakini kimsingi ni kweli kuna wizi umefanyika kwenye eneo hili na watu wote kama 7 wamekamatwa kituo cha polisi, na mimi nikitoka hapa naenda hapo kufuatilia.
Hata hivyo, mwenyekiti wa mgodi huo wa Mbaga and Partners Gold Mine Joseph Makoba amezungumzia tukio hilo.
Ni kweli kwamba juzi tumepata taarifa kwamba wakati wa usiku iko tuhuma ya kuonyesha kwamba kuna wizi umefanyika wa mawe matatu yaliyokuwa yanasadikiwa kwamba yana dhahabu, lakini tukavitaarifu vyombo vya dola kuanzia hapo na vyenyewe vikaanza kuchukua hatua stahiki. Baadhi ya watu wamechukuliwa na vyombo vya dola vinaendelea na uchunguzi katika swala hilo. Sitaki kulizungumzia sana kwa sababu upelelezi unaendelea, lakini na hakika kwamba ni katika zile hatua za kuhakikisha kwamba tunakomesha utoroshaji na wizi wa madini katika maeneo yetu. Moja kati ya kazi ya polisi ni kuhakikisha kwamba angalau watu na mali zao wanakuwa salama. Kwa hiyo moja kati ya askari wakiwa wanapita katika maeneo yetu ya Lindo, na hakika walikuwepo katika maeneo yetu ya ofisi. Kwa hiyo wakati zoezi hilo linafanyika, nafikiri na wao walikuwepo katika maeneo hayo, na nafikiri ndio walikuwepo wakati huo wa usiku walikuwa wameonekana katika maeneo hii ya ofisi. Kwa hiyo kusema moja kwa moja kwamba wamehusika, hapana, lakini ni kweli kwamba katika doria zao za kawaida walikuwepo katika eneo la mgodi.